Lingine msikilizaji, ambalo lazima sasa hapa tuelimishane na itabidi tuingie katika tamaduni ya Wakikuyu. Matega. Hey, matega. Matega sio Kiswahili. Matega ni Kikuyu. Na lazima turudi kwa chanzo cha neno hili ili tujue sehemu hii inahusu nini. Matega sasa imekuwa ni kama neno la kiliturjia. Na wengi hawajaelewa maana yake. Nilikuwa katika mkutano, na sio mara moja, nimekuwa katika mikutano nyingi, watu wanauliza, so tunatoa sadaka ambayo nimesema ni wrong, tena tunatoa matega, tofauti iko wapi? Sasa swali langu inakuwa ni matega ni nini? Matega, itega, matega. Msikilizaji, sasa itabidi turudi katika neno la Kikuyu tujaribu kuchambua matumizi ya neno hili ili tuweze kujua madhumuni ya sehemu hiyo. Ndio sasa tuache kusema ni wakati wa matega. Tutafute neno mwafaka ambayo itasaidia sana watu kuelewa sehemu hiyo. Tunaposema ni wakati wa matega, Mjaluo haelewi, Mkisii haelewi, Mkamba haelewi, Mbanjuni haelewi, Mgiriama haelewi, Mturukana haelewi. Sasa inakuwa ni matega. Hata Mkikuyu haelewi, anadhani ni neno la kanisa, ni Kiswahili, ni Kilatin, ni Kiingereza, ni Kikuyu. Inamaanisha nini? Matega. Matega ni neno kutoka kwa jamii ya Wakikuyu. Kutokana matega kama ni nyingi, kama ni moja ni itega. Itega inamaanisha zawadi. Itega ni zawadi. It is a gift. It is a present. Ni zawadi. Sio dhabihu. Kuna dhabihu na kuna zawadi. Kuna dhabihu ya mkate na divai, tofauti na zawadi ya fedha, zawadi ya matunda, zawadi ya mashamba, mavuno ya mashamba ni zawadi. Kumbuka matoleo, alafu kuna zawadi. Na ukiangalia katika tamaduni ya Wakikuyu, sana sana itaonekana kwa akina mama. Wazee watafanya fanya yao fiche fiche kiasi, lakini sana sana kwa akina mama. Mfano, mama akija kunitembelea, utapata amebeba kiondo, amebeba kikapu, ndani ameweka maharagwe ya njahe, ameweka mbembe njoa, ameweka makorofia, ameweka ndoma, ameweka viazi na maziwa kwa chupa. Akifika akibisha, ameishika, ameweka, na sana sana ilikuwa tamaduni yao, unaiweka kwa kichwa hivi. Akifika utapata akifungua mlango, jambo la kwanza anapenduka, alafu unaipokea. Ukishaipokea ndio mnasalimiana, amekuzawadia. Baada ya hapo, anapotaka kuenda, pia utaona mke wangu pia alitayarisha labda sukari, sabuni, majani, nini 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 nini, ameweka pale. Anaambia mama pia kwa ile kiondoo, pia unapoondoka anainyanyua na kumwekea mama mgongoni ile kamba kwa kichwa, anainyanyua, mama anasema asante sana. Ni baada ya hapo ndio atampigia kwa heri na mama aende. Hiyo kuzawadiana ndio inaitwa itega. Ni zawadi, sio kwa sababu kuna kitu. Ni zawadi ya uwepo. Nataka tutofautishe na jamii ya Wakikuyu wana hiyo umuhimu sana. Mama hajakuja kunitembelea kwa sababu kuna kitu. Amekuja kunitembelea kwa sababu kuna uwepo. Uwepo wa mtoto wake, uwepo wa familia ya mtoto wake, uwepo wa wajukuu. Na ndio maana utaona kwenye ile kikapu kuna sehemu ya wajukuu, kuna sehemu ya baba, kuna sehemu ya mama. Anapoenda pia sisi tutampatia zawadi, sehemu yake, sehemu ya baba, sehemu ya wale ambao wako na yeye, ijapo ni kidogo ama kingi kulingana na uwezo. Kuna wakilishi, ili baadaye tunapoketi pale, nyanya alituletea hii, mama mkwe alinizawadia hii, mama mzazi aliniletea hii. Yeye pia akirudi kule, mtoto wangu ameletea hii, na mtoto wangu ameletea baba yake hii, na mtoto wangu ameletea hao wengine hii. Hiyo ni okay, ndaita zawadi yenye baraka. Wacha sasa nitoe kwa ile zawadi kwa sababu umepita mtihani, zawadi kwa sababu umefunga harusi, umefunga ndoa, sorry, umefunga ndoa, zawadi kwa sababu ulinifanyia jambo. Sasa wacha niseme ni zawadi ya baraka, sio zawadi kwa sababu umehitimu. Zawadi ya baraka, baraka ya uwepo wako, baraka ya uwepo wako ndio inaitwa itega. Sasa kwa sababu ni 1, 2, 3, 4, sasa ni matega. Matega. Zawadi yenye baraka moja, itega. Zawadi yenye baraka zikiwa nyingi, matega. Kumbuka ni zawadi yenye baraka, ni zawadi ya asante kwa uwepo wako.
Asante kwa kazi yako. Asante kwa kujitolea kwako. Asante kwa huduma yako. So ndio tunaita matega. Kumbuka sasa inakuwa tofauti na matoleo. Matoleo sio sadaka, ni matoleo. Lakini hii sasa ni zawadi yenye baraka. Tunazawadia viongozi wetu wa kiroho. Huyu padri ambaye yuko katika parokia yetu, yeye na wenzake, kwa sababu ya huduma ambazo wametoa katika parokia yetu wiki hii, kwa sababu ya huduma ambazo wametolea wenzetu wiki hii, kwa sababu ya uwepo wao katika jamii yetu, uwepo wao katika jamii yetu kama viongozi wetu, tunawazawadia. Tunawazawadia kwa matunda, tunawazawadia kwa unga, kwa sukari, kwa mshumaa, kwa kiberiti. Watu hutoa chochote. Wengine wanatoa serviette, wengine wanatoa tissue papers. Ya, zawadi, sukari, chumvi. Wengine wanaweka kwenye bahasha shilingi 100, 50. Ni asante kwa huduma yako. Asante kwa huduma yako. Naye anapopata sio yake, anajua ni ya parokia. So yeye anapozipokea, ndio maana anakuja pale mbele anazipokea. Kumbuka matoleo hapokei. Matoleo tunaweka kwenye sanduku za matoleo. Lakini hii anakuja kupokea, kama vile tunatembelewa na tunapokea, tunawatembelea na wanapokea. Sasa yeye anakuja pale anapokea. Na katika kupokea anatoa shukrani, anapokea, anatoa shukrani, asante, asante, asante. Alafu baadaye anatushukuru kwa baraka. Sasa hiyo ni yeye anatushukuru kwa niaba ya mapadri wengine ambao wanaishi na wao na mapadri wengine kwa ujumla. Shukrani kwa kazi unayofanya katika parokia yetu, wewe na wenzako. Shukrani kwa uwepo wako katika parokia yetu, kwa uongozi wako katika parokia yetu. Sasa ndio inaitwa matega maria maige mono netwagotegera. Sasa tutahitaji kwa Kiswahili. Tutahitaji kwa Kiswahili. Ili tuweze kutumia sasa neno la Kiswahili. Tuache kusema ni wakati wa matega. By the way, kwa Kiingereza wanasemaje? Kwa Kiingereza? Na hapo ndio tunachanganya. Tumesema ile ambayo tunaita sadaka ni matoleo. Sasa offertory. Lakini utapata wengi sasa wakati wa matega, kwa sababu ni Kiingereza, now it is offertory. Wrong. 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 Msikilizaji, matega itaitwaje kwa Kiswahili?
Kuna maneno matatu ambayo tunaweza tukayatumia. Kwa wale ambao wanapenda maneno magumu magumu sana, unaweza sema ni wakati wa matakizo. Wakati wa matakizo. M-A-T-A-K-I-Z-O. Matakizo. Matakizo ni zawadi za kuonyesha baraka. Zawadi za kuonyesha baraka. Za kuonyesha baraka. Ni wakati wa matakizo. Kwa mfano, umenifanyia jambo njema na nakuja kukushukuru kwa maneno, hiyo ni shukrani. Lakini baadaye nakwambia hata nimekununulia zawadi hii kama shukrani yangu. Sasa hiyo tutaita matakizo. Kama ni moja, takizo. Kama ni mengi, matakizo. Kwa hivyo wale ambao wanapenda vocabulary, tunaweza sema ni wakati wa matakizo. Lakini vocabulary haitasaidia sana, lakini nzuri, sawa sawa. Ni wakati wa matakizo. Kumshukuru ama kuwashukuru wahudumu katika parokia yetu, mapadri. Neno la pili ni wakati wa kuonyesha heri njema. Ni wakati wa kuonyesha heri njema, ama ni wakati wa kuwapa heri njema. Ni wakati wa kuonyesha au kuwapa mapadri heri njema. Bado ina maana sawia. Heri njema kwa huduma zao, kwa uwepo wao, kwa wito wao, kwa kujitolea kwao, kwa sala na baraka zao. Heri njema. Ya tatu ni wakati wa kuonyesha mema yetu. Ni wakati wa kuonyesha mema ama kumtakia mema padri, kuwatakia wema mapadri wetu. Ndio tutoke kwa matega ambayo wengi hawaelewi na imefika wakati wanaichanganya na sadaka. Sasa tunaitoa mara mbili, tulitoa ile tena tunatoa hii. Ni kwa sababu pale hakuna sadaka, pale ni matoleo, lakini hapa ni heri njema kwa mapadri. Matoleo ilikuwa ni kwa ibada ya misa ile ambayo iko ratibishwa katika liturujia, lakini heri njema ni kwa mapadri wetu. Matakizo, yes, matakizo kwa mapadri wetu, au baraka kwa mapadri wetu. Baraka kwa mapadri wetu.